Wizara ya Maji na Umwagiliaji imeanza mkakati wa kuwajengea uwezo wakurugenzi wa halmashauri nchini kwa kudhibiti upotevu wa fedha za ujenzi wa miradi ya maji pamoja na kuwasimamia wakandarasi watakaotekeleza miradi hiyo. Akizungumza katika kikao kazi cha wakurugenzi hao mkoani Morogoro, mkurugenzi msaidizi Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Jackson Mutazabwa amesema lengo la mkakati huo ni kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri wajibu wao wa kusimamia miradi ya maji inayojengwa katika halmashauri zao. Baadhi ya wakurugenzi wanaoshiriki katika kikao hicho wamesema mafunzo yatawawezesha kusimamia miradi mbalimbali ya maji, hatua ambayo itasaidia wananchi katika halmashauri wanazotoka kunufaika na miradi ya maji inayotekelezwa katika maeneo yao.
Kama unavyoona, kama saizi asilimia ya watu wanaopata maji ni asilimia 74 kama pointi 5. Kuna asilimia zingine hawajapata maji. Sasa inabidi serikali iende sehemu zile ambazo hawajajengwa miradi. Sasa inaonekana kwamba ukishajenga hii miradi unarudi tena kwenda kutengeneza kule ambapo ulishapeleka. Kwa hiyo tunataka kuwaeleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba miradi tunayoijenga inafanya nini? Inazidi kuwa endelevu.
Tatizo la upatikanaji wa maji ni kubwa kwa wilaya ya Mpanda. Tuna maji mengi ardhini, tuna maji mengi ya mito. Hali ya hewa kule inatufanya tuwe na vyanzo vingi vya maji, lakini tuna tatizo kubwa katika kuyafikisha kwa wananchi kwa ajili ya kuyatumia.
Shirika la viwango